Mtu asiyekuheshimu ataona wanaokuheshimu wanakuogopa. Mimi nakuheshimu wewe ambao umeikumbatia makao makuu ya burudani Epic TV, na hii ni time ya E Chamber. Leo ni siku iliyobarikiwa namba zifuatazo: 22092021, yani tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2021. Karibu tuzihesabu zile story tano kubwa za kiburudani, na hii ni story namba 5. Mwimbaji wa Bongo Flava Nandy amedai anachohitaji ni maisha mazuri yenye ulinzi wa Mungu na sio kuonekana mzuri kimuonekano wa nje. Kauli ya Nandy inakuja mara baada ya shabiki yake mmoja kwenye mtandao wa Facebook kumwambia kwamba huna uzuri wowote, kujishaua tu. Hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ya moja kati ya mashabiki ambao walimwandikia kupitia mtandao wa Facebook. Sasa Nandy akaja kumjibu na kumwambia kwamba jamani, kweli mimi sitaki kuwa mzuri, nataka maisha mazuri yenye ulinzi wa Mungu. Nandy alimjibu hivyo shabiki huyo kwa kifupi. Kwa sasa Nandy anaendelea kufanya vizuri na ngoma yake ya Nimekuzoea inayopatikana kwenye extended playlist iitwayo Testi iliyotoka Juni mwaka huu ikiwa na nyimbo 4. Na wewe ambao unanitazama kupitia Epic TV, unahitaji uzuri kimuonekano wa nje au unahitaji maisha mazuri yenye ulinzi wa Mungu? Sawa, mimi nimetia nukta kwenye story namba 5. Story namba 4. Mwimbaji wa Bongo Flava Rachel ametaja wasanii wa kike wa Bongo ambao wanaweza kushinda tuzo kwa sasa, pia kwa wale ambao anaona wanachipukia kwake. Mwaka 2013 Rachel alishinda tuzo ya Kilimanjaro Tanzania Music Awards kama msanii bora wa kike baada ya kuwabwaga Isha Mashauzi, Khadija Kopa, Lady Jaydee na Mwasiti. Rachel amesema kwamba wapo wasanii wengi wanaofanya vizuri kama Zuchu na Nandy wanaweza kupata tuzo kama hiyo, hata wanaochipukia kama Haitham Kim, Zicuti wanafanya vizuri, cha muhimu wasife moyo, tuzo wanaweza kupata wakati wowote. Hivyo ndio alivyosema Rachel. Ikumbuke kuwa tuzo ya Kilimanjaro Tanzania Music Awards kwa mara ya mwisho zilifanyika mwaka 2015 na tangia hapo muziki wa Bongo Flava haujawa na tuzo nyingine, ingawa serikali imetangaza kubeba jukumu la kuhakikisha tuzo zinakuwepo. Harmonize unaweza kumuita Konde Boy, ye kwa sasa ameenda mbali zaidi, anajiita teacher wa Amapiano. Ametangaza kusogeza mbele show zake ambazo alikuwa anatarajia kuzipiga nchini Canada pamoja na Sweden. Kwa mujibu wa Harmonize, amelazimika kufanya hivyo kutokana na vizuizi vya mikusanyiko kwenye nchi hizo ambazo alitarajia kutumbuiza. Ikumbuke kuwa Harmonize alitarajiwa kutumbuiza nchini Canada mnamo Oktoba 8, 2021 na Sweden Novemba 6, 2021. Nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Cameroon na gwiji wa soka Afrika Samuel Eto'o anatangaza kugombea urais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Cameroon. Eto'o ametoa taarifa hiyo jana Jumanne kupitia ukurasa wake rasmi wa Facebook. Aliandika kwamba nimeamua kuchukua uamuzi huu kwa sababu ya kuipenda Cameroon na kupenda soka letu. Na alimalizia kusema kwamba ni wakati wa kujenga upya mpira wetu. Ikumbuke kuwa enzi za uchezaji wake Samuel Eto'o alifanikiwa kubeba tuzo mbalimbali ikiwemo ile ya mchezaji bora wa Afrika wa mwaka aliyoibeba mara 3, lakini pia kushinda medali ya dhahabu katika michuano ya Olympic. Pia kwa ngazi ya klabu Eto'o alishinda kombe la mabingwa Ulaya UEFA na klabu bingwa duniani na makombe matatu ya La Liga wakati huo akiwa Barcelona. Lakini hiyo bado haitoshi. Ikumbuke kuwa Eto'o alishinda kombe la ligi kuu Italia akiwa na Inter Milani na makombe mengine madogo madogo. Hivyo kweli anastahili kuitwa gwiji. Tufunge na hii leo kwenye E-Chamber. Star wa hip hop Nelly ametangaza kuwa atatunikiwa tuzo ya heshima itambulikao kama I Am Hip Hop kwenye hafla ya ugawaji wa tuzo za BET Hip Hop Awards Oktoba 5, 2021. Ikumbuke kuwa Nelly aliondoka na tuzo ya msanii bora chipukizi 2001 kwenye BET. Pia ana tuzo 3 za Grammy, 4 za American Music Awards, bila kusahau MTV ambaye alichukua Video Music Awards, bila kusahau MTV Video Music Awards na nyingine kibao. Mimi nimetia nukta kwenye E Chamber. Naitwa BARAKA Baraka aka Breezy ING. Big time kwa producer anaitwa Rich Msafi. Nakwambia Rich ni wengi ila Msafi ni mmoja. Sikupingi. Nina neno moja tu la kuambia, tutafute hela, maana suruali, mikoba na mashati hayatundiki kwenye msumari mlangoni.